Si tunaelewana? Tayeb. Sasa asema fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika Allah aliyetakasika na kutukuka, qaddara maqduratin, ameyakadiria mambo. Allah jalla wa ala ameyakadiria mambo. Nadhani tukirudi nyuma mtakumbuka wakati tukisoma kile kitabu cha kwanza cha aqida tulichoanza nacho, sawa? Tulisoma katika maratibul imani bil qadar, daraja au hatua za kuamini qadar ambazo ni ngapi? Naam, ngapi? Nani anaweza kuzikumbuka? Maratibul imani bil qadar, daraja za kuamini qadari. Yani wewe huwezi ukadai tu mimi naamini qadari. Ili uthibitike kwamba wewe unaiamini qadari, lazima kuna mambo uwe unayajua na uyaamini kuhusu qadari. Labda niwakumbushe, ziko nne. Nani anaweza kuzitaja kwa mukhtasari tu? Maratibul imani bil qadari al arba'a. Hapana, sio hizo, chasahau. Ziko nne, tujikumbushe: ilmun, kitabatun, mashi'atun wa khalq. Sasa hivi mnafanya hivi kwa sababu mmekumbuka kwamba kweli tulisoma. Ilmun, kwanza uamini kwamba anna Allah tabaraka wa taala alima ma yakunu, alima kulla shay, Allah alijua kila kitu, na ilmu yake sio alijua baada ya kuwa alikuwa hajui. Sije ukaelewa hivyo kwamba alijua. Elimu yake Allah haikutanguliwa na kutokujua. Kujua kwa mwanadamu kunatanguliwa na kutokujua. Wallahu, Qur'ani Allah anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Mwanadamu anazaliwa hajui chochote, kisha anajua, si ndio? Lakini Allah yeye elimu yake haikutanguliwa na kutokujua. Kwa hiyo ilmun, Allah alijua. Kisha baada ya ilmu inafuatiwa kitabatun, akaandika. Ndio maana katika hadithi awwalu ma khalaqa Allah alqalam faqala lahu uktub. Kwa hiyo ilmu ile aliyoijua Allah akaiamlisha kalamu ikaandika. Jambo la tatu, mashia. Allah akayataka haya yaliyoandikwa, akataka yawe. Kisha hatua ya nne akaumba. Kwa hiyo alijua, kisha akaandika, kisha akataka haya aliyoandika, akataka yawe, alafu akaumba. Sasa tunaposema inna Allah subhanahu wa ta'ala qaddara maqduratin, aliyakadiria mambo, ndio kwenye ule mpango wake katika Lauhul Mahfudh ameyapanga mambo. Marbutatan bi asbabin, yale mambo akayafungamanisha na sababu. Allah aliyataka mambo yawe, lakini ili yawe ameyafungamanisha na sababu. Mimi nikuulizeni, waonaje mtu ambaye anasimama usiku, kijana sharp, masha Allah, mutaabid, sawa, akawa anasimama usiku kumuomba Allah jalla waala, ya Allah niruzuku mtoto, lakini mimi sitooa. Yani hatooa wala hatozini, anaomba Allah amruzuku mtoto. Naonaje hii? Kwa sababu Allah bana, ukimuomba anakupa. Allah mambo yake kun fayakun, hakuna kitu kinashindikana kwa Allah, lakini hafanyi sababu. Sababu ya kupata mtoto ni nini? Si uoe. Sasa hataki kuoa, alafu anataka Allah amruzuku mtoto, itatokea? Kwa hiyo Allah ameyapanga mambo, lakini akayafungamanisha na nini? Na sababu zile ambazo ni za kisheria.
Kadhalika akawepo mtu hataki kufanya kazi, lakini yeye asema mimi na ibada, ibada na mimi kazi sifanyi. Kwa nini? Kama ipo ipo tu. Kwani Allah anashindwa kuniruzuku wakati mimi sifanyi kazi? Mimi bana namtawakali Allah. Hii sio tawakkul. Kuna tawakkul alafu kuna tawakul. Tawakkul ni kumtegemea Allah kwa kufanya sababu. Tawakul ni kubweteka, ni uzembe na hautakiwi. Fanya sababu, ukishafanya sababu alafu mwambie Allah. Mwambie Allah, mimi nimetekeleza wajibu wangu, na wewe ulituahidi tukifanya sababu utaturuzuku. Ya Allah, mimi sina ujanja, nimefanya kazi, nasubiri ahadi yako. Wallahu la yukhlifu almi'ad. Sisi tunaelewana vizuri? Hii ndiyo tawakkuli ya kweli. Ndio aliposema watawakkulu ala Allahi la yunafi sa'ya fil asbabi wal akhdhi biha. Kule kumtegemea Allah hakupingani na kufanya sababu. Fa inna Allah ta'ala qaddara maqduratin marbutatan bi asbab. Allah ameyakadiria mambo lakini kayafungamanisha na nini? Na sababu. Waqad amara Allahu tabaraka wa ta'ala, na Allah ameamrisha aliyetakasika na kutukuka, bita'atil asbabi, watu wachukue nini? Sababu. Maa amrihi bitawakkuli, pamoja na kuamrisha tumtegemee, lakini pia katuamrisha tufanye sababu. Kwa hiyo zote ni amri. Kuchukua sababu ni agizo la Allah na kumtegemea Allah ni agizo la nani? La Allah. Mbona we unaacha moja? Hutaki kuchukua sababu alafu unasema nimemtegemea Allah. Unakosea. Chukua sababu kwa kuwa Allah ametutaka tuchukue sababu. Alafu mtegemee Allah, usiitegemee ile sababu. Kwa kuwa mimi nimesoma siwezi kukosa kazi. Si kweli. Kwa kuwa watu wananijua vizuri siwezi kukwama. Sio kweli. Fanya sababu kisha mtegemee Allah. Na mifano iko mingi sana. Nikukumbusheni ya juzi juzi tu hapa katika darasa ambazo zilikuwa zinaendeshwa katika mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa mashekhe ambao walitufidisha katika mwezi wa Ramadhani ni Sheikh Hassan Ahmed. Nadhani mnakumbuka darasa zake zilikuwa katika kisa cha Nabiullahi Musa. Nabiullahi Musa alipokwenda Madian, ardhi ya ugenini, yuko ugenini, hakuna anayemjua na wala yeye hajulikani na yoyote. Alifanya sababu kisha akamuomba Allah. Alipokwenda pale akawakuta wale mabinti wamekaa na wanyama wao, watu wenye mabavu yao wananywesha wanyama na nini na hivi na hivi. Akaona sasa hii ni fursa ya kusaidia. Akasaidia. Alipofanya kazi kisha fasaqa lahuma, Qur'ani inaeleza fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhill faqala rabbi inni bima anzalta ilayya min khairin faqir. Na pale pale majibu yakaja, fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Msaada ukaja. Fasaqa lahuma, alitoa msaada kuwasaidia wale mabinti ambao walikuwa wamekaa wanasubiri wenye maguvu yao wamalize, akawapa msaada kwa sababu Allah alimjalia, mashallah, nguvu anazo. Na kitendo alichokifanya, manake pale ilikuwa ni ubabe ubabe. Mwenye nguvu ndio ananyosha wanyama wake, kama hauna nguvu kaa kando. Kwa hiyo yeye alifanya tukio, wale wababe wote walikaa kando, kwa sababu lile jiwe ambalo lilikuwa linafunika kile kisima linahitaji watu kadhaa wenye nguvu ili walisogeze pembeni kuteka maji. Yeye alilibeba peke yake. Wale wababe wote wakasema, da, huyu jamaa huyu kwanza hawamjui, alafu tukio alilofanya ni la kibabe kweli kweli. Wakakaa kando. Akawasaidia wale mabinti, akanyesheleza wanyama wao, alafu akaondoka. Kisha akakaa kando sasa, akamwambia Allah, e Mola wangu, kwa hali hii nilionayo mimi ni muhitaji kweli wa rehema zako na fadhila zako, sina cha kufanya hapa.
Fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya, msaada ukaja pale pale. Mara anamuona binti yule ambaye alimsaidia mmoja katika wale mabinti amekuja, anaambia baba anakuita akakulipe malipo ya kazi uliyotufanyia. Ikawa ni fursa ya kupata kazi, kazi ikawa ni fursa ya kupata mke na kukaa pahala salama. Almuhim, sio makusudi yetu kuyasema hayo, lakini maana yake tawakkul imefungamana na kuchukua sababu. Fanya sababu kisha mwambie Allah, mimi nishamaliza jukumu langu, limebaki jukumu lako, kwa sababu Allah Jalla waala ameahidi kuturuzuku, ni kazi yake, lakini ametupa majukumu. Fanya jukumu kisha mwambie. Tayib. Waqad amaraka Allah ta'ala bita'ati al-asbabi ma fal akhdhu bil asbabi ta'atun lillah. Hivyo tambua, al akhdhu bil asbabi, kule kufanya sababu, ta'atun lillah, ni kumtii nani? Allah, kwa sababu Allah ndo ametuamrisha kufanya kazi. Lianna Allah amaraka bidhalika, unapofanya sababu umemtii Allah, kwa sababu Allah ndo kakuamrisha ufanye sababu. Wa huwa min amali aljawarihi, na hiyo sababu ni katika matendo, kazi zinazofanywa na viungo. Jitume, fanya kazi. Ukishafanya kazi manake umechukua sababu za kufanya riziki, na ndio maana katika Uislamu kufanya kazi ni ibada. Kufanya kazi ni ibada, lakini ili iwe ni ibada lazima uwe unatambua. Ndio maana kuna miko, hii fanya, hii usifanye. Ndio maana katika Uislamu kazi zina mipaka. Useme kufanya kazi ni ibada, alafu ukachukua ile kanuni mtaji wa maskini ni nguvu zake, ukawa wewe ni wenye kuonea watu, ni mwenye kuiba, mradi tu mkono uende kinywani. Kufanya kazi ni ibada, na ibada ina maelekezo ili iwe ni ibada. Kwa hiyo kumbe, lau tungelielewa ibada kwa maana hii pana, utaona wazi kwamba Muislamu fursa za kupata thawabu ni nyingi. Unapotoka kwenda shambani kwako ukakusudia unaenda kwenye ibada, unapata thawabu. Bali Uislamu umeenda mbali zaidi, ndugu zangu, katika masala ya kujizolea thawabu. Hata yale mambo ambayo ni furaha yako, ni burudani yako mwenyewe, unafurahi alafu unaandikiwa thawabu kama utaelewa kama ni ibada. Nataka kujua hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amesema, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, hata kitendo cha mmoja wenu kumwendea ahali yake ni sadaqa. Sinaeleweka nikisema hivyo? Yaliwashangaza masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu ajr? Vipi ya Rasulullah, yani mtu akidhi matamanio yake alafu apate na thawabu? Sio, inashangaza kidogo. Angalia majibu ya Mtume za sallam. Naye alijibu kwa mfumo wa kuuliza, waonaje haya matamanio angeliyapeleka kwenye haramu angepata dhambi? Sema bala, angepata dhambi. Kadhalika akiyapeleka kwenye halali anapata thawabu. Angalia Uislamu, unaburudika, unapata na thawabu, lakini mpaka huo unaelewa kwamba ni ibada. Innamal a'malu binniyat. Fal akhdhu bil asbabi ta'atun lillah. Kwa hiyo kuchukua sababu ni taa, lianna Allah amara bidhalika, kwa sababu Allah ndio kaamrisha. Wa huwa min amali aljawarih, na kufanya sababu ni katika matendo yanayofanywa na viungo. Watawakkulu min amali alqalbi, na kule kutawakali kwa Allah ni matendo, lakini matendo ya moyo. Kwa hiyo viwili hivi lazima vishirikiane, moyo uhusike na maungo yahusike. Usikae kwenye ibada ya moyo, tawakkaltu ala Allah, tawakkaltu ala Allah, unaimba alafu ufanyi sababu. Fanya sababu, viungo vishughulike, chakalika, alafu moyo uufungamanishe na nani? Yule mwenye kutoa riziki. Wa huwa imanun billah, ule moyo wako ukiufungamanisha na yule mtoa riziki, hiyo ni imani. Kwa hiyo imani na matendo viende pamoja. Mimi naamini Allah ndiyo Razzaq, inna Allah huwa Razzaq, naamini pasina chembe ya shaka, alafu nafanya sababu, riziki itapatikana.
Sasa tutakuja kumalizia kwa kuangalia ushahidi katika Qur'an, wapi Allah ametuamrisha tufanye sababu, na vile vile hii amri ya kumtegemea. Na hapa ndipo utakapopata kufahamu kwamba kumbe kufanya kazi ni ibada. Sasa kama kufanya kazi ni ibada, kwa hiyo kumbe Uislamu unamchukia mtu asiyefanya kazi. Na haya ndugu zangu ni katika mazuri ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Lau tungelielewa haya, Waislamu wangelikuwa ni wachapakazi kweli kweli, kwa sababu kwa upande wao kufanya kazi ni ibada. Tukamilishe darasa yetu kwa kumalizia dalili zinazoonyesha kwamba ukweli wa kumtegemea Allah Jalla wa Ala ni katika kuchukua sababu na kisha moyo ukaufungamanisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulisema fal akhdhu bil asbabi ta'atun lillah, kule kuchukua sababu ni taa, manake ni ibada. Kwa nini? Lianna Allah amara bidhalika, Allah ametutaka tuchukue sababu. Wa huwa min amali aljawarih, na huku kuchukua sababu manake ni kuvishughulisha viungo vifanye kazi, ujitume ufanye kazi. Watawakkulu min amali alqalbi, na kule kumtawakali Allah ni amali, ni matendo ya moyo. Wa huwa imanun billah, nayo ni katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu katika Qur'an, katika surati An-Nisa aya ya 71. Suratu An-Nisa aya ya 71, anasema Allah jalla wa ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah, khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari zenu. Chukueni tahadhari zenu. Aya hii inaonyesha kwamba kumtawakali Allah lazima uchukue sababu. Kumtawakali Allah lazima uchukue sababu. Na mifano tunayo mingi sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume wa Allah, na tunaamini ana ulinzi na uangalizi wa Allah tabaraka wa taala. Lakini kuna mifano mingi katika maisha yake inaonyesha mtume alichukua sababu za tahadhari pale ilipohitajika. Kwa hiyo mtu kukaa akabweteka anasema mimi bana namuamini Allah, hakuna baya litanifika, alafu hafanyi sababu, tunasema huu ni uongo katika imani. Kwani kuna mtu anaweza kuwa na imani kumshinda Mtume sala sallam? Hakuna. Mbona mtume alichukua sababu? Mfano wa kwanza, katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nadhani tumesikia katika sira, katika darsa ambazo amekuwa akiziendesha ndugu yetu Sheikh Abdul Basit. Ilipofika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuhama Maka, sasa imekuwa haiwezekani tena kukaa, hali imekuwa ngumu, dhiki na tabu imezidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu akaamrishwa na Mola wake, akapewa idhini ya kuhama, kuhamia Madina. Kwanza kabla ya kuhama alifanya sababu za maandalizi. Tunaona katika sira Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika mausim za Hajj anakutana na watu wanaotoka Madina, akawajenga kiimani, wakaenda kuwa ni mabalozi, wakafikisha dawa mpaka watu wa Madina, Uislamu ukafika kabla mtume hajaenda, wakawa na hamu ya kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alifanya mipango ya huko anakokwenda kuhamia. Ilipofika siku ya kuhama na mipango imeshafanywa ya kumdhuru, hakusema mimi mtume wa Allah bana, wacha nitoke, inna ma'i rabbi, niko na Mola wangu, mimi siwezi kupatwa na jambo. Hakufanya hivyo.
Alitoka usiku moja. Mbili, alitengeneza hadaa, kuwahadaa maadui. Akamchukua Ali bin Abi Talib akalala katika kitanda chake na kujifunika shuka lake. Na ndio maana wale waliokuwa wameandaliwa kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wamepambaukiwa na asubuhi wakitazama, wanaona kama bado yuko ndani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume alitoka usiku mutakhafian, kwa kujificha. Lakini kama haitoshi, hakushika njia na barabara ya Madina, anaijua inajulikana, hakupita huko. Alipita njia nyingine, lakini pia ili kuwapoteza maadui watakaokuja kwenda kumtafuta, walikaa pangoni na Abubakari kwa muda wa siku 3, ili watu watatafuta, watatafuta, baadaye watakata tamaa, alafu anashika njia anaenda zake. Hapa tunajifunza nini? Kuchukua sababu. Musa alayhi salatu wasalam, ambaye tumetangulia kumtaja, Allah anatueleza fakharaja minha khaifan yataraqab. Pale zilipomjia habari kutoka kwa watu wenye kumtakia kheri, innal malaa yatamiruna bika liyaktuluk fakhruj inni laka minan nasihin. Fakharaja minha khaifan yataraqab, akatoka akiwa na hofu, anachukua tahadhari, anajificha. Huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akija mwenye imani kali kuwashinda mitume wa Allah, anasema ogopa nini bana? Wewe imani yako iko dhaifu bana. Hapana. Sasa imani dhaifu bila kuchukua sababu, manake unawatuhumu hata mitume wa Allah sasa waliochukua sababu, au sio? Unajua jazba ni kitu kando na elimu na imani ni kitu kando. Tayib. Lakini kama haitoshi katika masala ya kuchukua sababu, Allah ndio kaagiza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari zenu. Kwa hiyo mtu anapochukua tahadhari, manake amefanya sababu ya kujikinga na nini? Na shari. Kwa hiyo kuchukua sababu ni amri ya Allah. Hiyo ni dalili ya kwanza katika Qur'an, katika Surati Nisa aya ya 71. Na aya hii imekuja katika masala ya kuchukua tahadhari katika masala ya vita, katika hali ya hatari, chukua tahadhari. Waqala ta'ala, na amesema Allah aliyetakasika na kutukuka katika masala pia ya kuchukua sababu, fa idha qudiyatis salatu, pindi itakapomalizika swala, fantashiru fil ard, sambaeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, katafuteni fadla za nani? Za Allah jalla waala. Aya hii inakuonyesha kwamba kuchukua sababu ni ibada. Unakuja unafanya ibada, kisha unakwenda kuchukua sababu, alafu mwambie Allah subhanahu wa ta'ala mambo atayatengeneza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala maeneo mengine, aya hii haikunukuliwa hapa, Allah jalla waala anaonyesha kwamba ardhi hii na zile sababu zote za riziki zilizomo ardhini ameziweka kwa ajili yetu. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Famshu, hakusema sasa kaeni nyanyueni mikono muombe. Mbingu jama hainyeshi dhahabu wala fedha. Uwezi ukakaa ya Allah ni ruzuku, ya Allah ni ruzuku, haufanyi sababu alafu ukataraji. Watu wa namna hii, Umar ibn al-Khattab wakati wa utawala wake alikuwa ni shadid, ni mkali. Kana yamshi bidurra yadribu haulai albatala, anaambia tokeni mkafanye kazi, inna samaa la tumtiru dhahaban, endeni mkafanye kazi, mbingu hainyeshi dhahabu. Alafu katika hizi asbab Allah jalla waala amekadiria kila mmoja kwa namna yake.
Na huku kutofautiana ni mpango wa Allah, ni hikma ya Allah ili maisha yaende. Anasema Allah Jalla wa Ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq, Allah amewafadhilisha baadhi yenu juu ya wengine katika riziki. Na hikma yake ili tuweze kutumikiana na kusaidiana, ndiyo malengo. Kwani mwaonaje lau wote tungelikuwa na uwezo, nani angemtumikia mwenzie? Je, maslahi ya dunia ingekuwepo? Asingekuwepo. Kwa hiyo ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kututofautisha, huyo anacho, huyu hana. Lakini pia kule kutofautiana kunapelekea kuzishukuru neema za Allah, kwa sababu wote tungelikuwa katika level moja, hakuna ambaye angeitambua neema, kwa sababu wote tunalingana. Sawa? Kuna aya nimeisahau, Allah Jalla wa Ala anaonyesha kwamba ametutofautisha katika riziki, liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya. Jaribu kukumbuka hiyo aya. Naam. Wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un. Wallahu ahsanta, barakallahu fika. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq. Allah amewafadhilisha baadhi kwa wengine katika riziki.
ورفعنا بعضكم
Afwan. Wa rafa'na ba'dakum ala ba'dhin fawqa ba'dhin wa rafa'na fawqa ba'd wa rafa'na
فوق بعض، بعضكم فوق
ba'd wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'dhin liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya.
ليتخذ بعض.
Tumewanyanyua baadhi juu ya wengine ili baadhi, au kwa maana ili muweze kutumikiana. Sawa sawa. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Kisha Allah anamalizia kwa kuonyesha rehma za Allah Jalla wa Ala ni bora kuliko haya mengine katika anasa za dunia. Nihitimishe darasa yetu kwa kusema tumejifunza mambo makubwa mawili katika masala ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elewe tawakkul ala Allah ni moja katika sifa za waumini. Hilo moja. Katika surati Al-Anfal aya ya pili Allah Jalla wa Ala ameeleza hivyo. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Lakini vile vile tukajifunza katika darsa yetu ya leo kwamba kule kumtegemea Allah hakupingani na kuchukua sababu, bali kule kuchukua sababu za kisheria ndiyo kumtegemea Allah hasa. Yani wewe usikae haufanyi kazi, hauchukui sababu, unasema mimi nimemtegemea Allah. Hapana, wewe umekhalifu maelekezo. Maelekezo ni kwamba chukua sababu kisha muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala na mambo yatakwenda. Allah Jalla wa Ala akitujalia katika darasa inayofuata tutakuja kueleza baadhi ya sura au baadhi ya mambo ambayo ni shirki katika kutawakkal. Kaifa yakunu ashirku fi tawakkul, namna gani shirki inaweza ikaingia katika masala ya tawakkul. Inamuomba Allah Jalla wa Ala bimannihi wa karamihi an yarzuqana al-ilma an-nafi'a wal 'amala as-salih wa an yarzuqana al-ikhlasa fil qawli wal 'amal innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa barakallahu fikum wa jazakum.